Toka nizaliwe sijawahi ona simba kama hili.
Ni Agosti 5, 2025, channel ya mtandaoni ya Banda Media imeshuhudia wananchi wakimiminika katika mabanda ya maliasili na utalii ili kujionea aina mbalimbali za wanyama wanaoonyeshwa kwenye maonyesho hayo ya Nane Nane ya mwaka huu yenye hadhi ya kitaifa na kimataifa yanayofanyika jijini Dodoma. Wasikie Watanzania hao wakionyesha hisia mara baada ya kuona kilichomo.
Naitwa Rose Stefano, mkazi wa Dodoma, Chinangali. Toka nizaliwe sijawahi ona simba kama hili. Sijui sasa nina miaka 100. Aise. Yaani nimejisikia raha sana na sikukuu ya Nane Nane ya mwaka huu. Yaani nimejisikia raha vibaya sana. Tena ninapenda mwenyewe mwenye nchi tuendelee kila mwaka ifanyike Nane Nane hapa Dodoma kitaifa.
Kwa majina naitwa Esther Francis, nipo hapo kwenye maonyesho ya Nane Nane. Nimevutiwa na wanyama leo, nimeona wanyama live, nimeona simba, nimeona kobe, nyumbu na wengine wanyama wengi mbalimbali. Sijai kuona simba live. Kwa hiyo leo nimefurahi, nimeona simba live.
Naitwa Abdalla Waziri Hussein Kijuu. Niko Nane Nane hapa kwenye wanyama ndo natoka hivyo. Nimeona simba, chui, fisi, mamba na vinginevyo. Simba. Jinsi alivyo ni mzuri, lakini naye ni mkali.
Christopher Mzena ni mwanafunzi wa shule ya Lukundo Sekondari. Nimekuja hapa kwenye hifadhi ya Nane Nane. Mimi kinifanya kuniona nilikuwa nimeona simba. Nimependa sana kukuja huku na nashukuru uongozi wa shule kwa kutuleta. Tumefurahi sana. Simba, fisi, kenge wote wamenivutia. Inasaidia kama kwenye somo la biolojia, kwenye mambo ya balance of nature inaweza kusaidia kwa sababu simba ni carnivorous, fisi nao wanatumia nyama, kwa hiyo inasaidia siku moja moja kuja kuwaona.
Mhifadhi huyu akabainisha mambo kadha wa kadha kuhusu mnyama simba ambaye anatajwa kuwa hajawahi kuwa na mtoto wa nje ya ndoa.
Maswali mengi yanayoulizwa kuhusu simba ni umri wao wa kuishi, wanakula nini, wanabeba ujauzito kwa muda gani, tumewaingizaje kwenye keji hiyo, simba wana faida gani? Kwa hiyo tumekuwa tukielimisha watu wote wanaotembelea banda la maliasili na utalii. Kitu cha urafiki kwa wanafunzi, kwanza tumefurahi sana kwa sababu watoto wanavyokuwa na spirit ya kuona ile rasilimali yao ambayo Mungu amewajalia. Sisi kama wahifadhi tunajisikia raha kwa sababu mtoto akikuwa na spirit kama hii anajua umuhimu wa wanyamapori mapema, kwamba wanaingiza pato la taifa, wanasaidia jamii kupitia wanyamapori hao hao. Kwa hiyo tunafurahi sana kupata watu wa rika tofauti tofauti kwenye masuala haya ya utalii, kwa sababu utalii ni kujifunza pia, sio utalii kuenjoy tu, kuna kujifunza pia. Na wanyama wote mnaowaona wanapatikana kwenye hifadhi zetu za Swagaswaga, hifadhi yetu ya Mkungunero. Wamegawana majukumu. Mama kazi yake ni kuwinda, baba ni kuimarisha ulinzi wa familia. Mara yule jike anavyokamata mnyama, anakaa pembeni, anakuja baba kwanza, anaanza kula vyakula vile laini laini, moyo, maini na zile fillets. Akishamaliza anakaa pembeni baba, anaendelea kuimarisha ulinzi wa familia wakati mama na watoto wakipata chakula, kwa sababu kuna maadui wengi, fisi huko, chui huko, anaweza kuja akachukua kile chakula cha familia yake. Kwa hiyo wamegawana majukumu, baba ni ulinzi, mama ni uwindaji. Na simba anaweza kuzaa watoto wawili, wanne mpaka sita, na kila baada ya miaka 2 mama anabeba ujauzito tena. Nimewaambia huyu dume na miaka 5 ni kwamba ameshakuwa matured tayari, kwa sababu hawa ni wale wa kwenye bustani. Ingekuwa ni wale wa porini, baba wa familia ashamfukuza huyu atoke kwenye familia akajitegemee, asilete shida kwa wale wa mama pale kwenye familia yake, akaanzishe mji wake ajitegemee. Sasa anaanzishaje mji wake? Anakwenda kutafuta familia ya simba wengine, anamkuta baba wa ile familia, lazima wapigane. Huyu mvamizi akifanikiwa kumuua baba wa ile familia, Anaua na watoto wake wa yule baba, anawaua wote, anaanza maisha na yule mama pale. Kwa hiyo anaanza uzao wake na yule mama. Kwa maana nyingine, simba hana mtoto wa kambo.
Katika mwaka wa 2025 Tanzania inaadhimisha maonyesho haya kwa mara ya 32 kwa lengo la kukuza uchumi, kuongeza matumizi ya teknolojia bora na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa. John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.